Ni matumaini yangu kwamba mupo salama wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media. Ninakuomba tuweze kumark register. Niambie sehemu ambayo ulipo, kama uko +254 nijulishe county. Kama upo nje ya taifa la Kenya ninaomba uweze kuniambia taifa ambalo uliko. Karibu tusonge mbele. Rais Ruto mnamo siku ya Jumatano tarehe 5 mwezi ni wa pili mwaka 2025 alikuwa na wakati mgumu sana katika kaunti ya Wajir kwenye mkutano ambao alikuwa amehudhuria. Sote tunajua kwamba Rais Ruto aliweza kuanza ziara yake ya siku 4 kuelekea northern part of Kenya, ukipenda kaskazini mwa Kenya. Alafu siku ya Jumamosi ataenda Kisumu. Anatembea tembea. So mnaweza mkaona William Ruto ameweza kubadilisha mkondo, haendi Mlima Kenya, so anapita northern part of Kenya, anaenda Nyanza, mahala ambapo atakuja kupata kura uchaguzi wa mwaka 2027 kulingana na jinsi ambavyo ameweza kupiga hesabu. Kwenye ule mkutano alikuwa ameandamana na viongozi kama vile Aden Duale pamoja na viongozi wengine kutoka eneo la northern part of Kenya. Lakini sasa kwenye mkutano ambao Rais Ruto aliweza kuhudhuria, alikuwa na wakati mgumu sana baada ya wananchi kuanza kupiga kelele kwenye mkutano wake, yani heckling. Iliweza kubidi viongozi wa eneo la Wajir pamoja na waziri wa mazingira Aden Duale kuingilia kati kuzungumza lugha ya Kisomali ili angalau wasije wakampea Rais William Ruto aibu. Yaani viongozi wanaamua kuhutubu mpaka lugha ya nyumbani ili kujaribu kuwatuliza wananchi waache kumpigia Rais William Ruto kelele. Ninakuomba uweze kuangalia ikanda ili tuchanganue video hii kwa undani, tujue mbona wananchi waliweza kumpigia William Ruto kelele upande wa Wajir siku ya Jumatano tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2025.
Can you keep quiet? Keep quiet, please. Can you keep quiet? Haya, tafadhali. Assalamu alaikum. Haya basi tunyamaze, tuko na heshima, tuongoje rais yetu. Tuko na heshima, tuongoje rais yetu tafadhali. Tafadhali, tuko na rais, tuko na gavana, tunyamaze tafadhali kwa heshima. Aan ismaqalna, aan aamusno, tuko na heshima. Tuko dhegaysto, aan isxishmayna, waxaa jooga madaxweyneheenna, waxaa lala jira gabanageenna, madaxda dhammaalaa wala joogaan, aan isxishmayna, aan aamusno u kaadiya. Aamuseni.
Bas alle ka shaqeeya aamus marka. Sug war aamusa marka aamusa. Cabdulbaari aamus.
Nina matumaini kwamba umeweza kukagua hiyo kanda, umeona kile ambacho ninawaeleza ni cha kweli. Kabla tujaweza kusonga mbele, ninakuomba kwa moyo mkunjufu, napo unanipata kwa mara ya kwanza, chukua hatua moja mbili, ukapiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Ukishafanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media. Karibu tusonge mbele wapenzi watazamaji. Ladies and gentlemen, hii si mara ya kwanza unajua Rais Ruto anapigiwa kelele. Haya maneno yalianza pindi tu wananchi walipoweza kugundua kwamba mambo mengi ambayo rais anayazungumza ni ya uongo. Kuanzia mwaka 2023 tangia wananchi walipoweza kusubiri maneno mengi ambayo Rais Ruto aliweza kuyazungumza bila ya kuyatimiza, walianza kumpigia kelele. 2024 yote mzima akapigiwa kelele tangia Januari mpaka Disemba, mpaka kipindi ambapo aliweza kuamua kumtafuta Raila Odinga ili kutuliza joto la kupigiwa kelele. And that is the reason as to why umeweza kuona Nyanza siku hizi inamkubali William Ruto, courtesy of Raila Odinga. Ladies and gentlemen, tunataka kuweza kuona mbona Rais Ruto aliweza kupigiwa kelele upande wa Wajir County.
Reason number one, I think it is because of misplaced priorities. How is this misplaced priorities led to President Ruto be heckled? Number one, I think there is a large number of youths who are unemployed in that area of Wajir. Vijana wengi walikuwa wanasubiri rais aweze kutangaza kwamba amewaajiri vijana papo hapo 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 upande wa Wajir kwenye ule mkutano, kwa sababu sote tunajua kwamba kuna wale ambao wameweza kumaliza vyuo vikuu, wameweza kumaliza colleges, lakini hawana kazi. Wengi walikuwa wamefika pale angalau kuweza kupata tumaini kutoka kwa rais kwamba wameweza kuajiriwa kazi, lakini wapi? Wakaambiwa kwamba tumetenga barabara zitajengwa ambazo hatujui watakuja kujenga lini. Wakaambiwa kwamba kazi za mjengo zitaanzishwa hapa. Mwanafunzi ambaye amefanya degree, maybe amesomea ICT, unataka kumpeleka aende kufanya mjengo? Na hatujasema mjengo ni mbaya, hapana. Those are misplaced priorities. Huyu mwanafunzi amesomea ICT, wewe mpe kazi ya ICT, ndiposa hata wazazi waweze kuona umuhimu wa masomo. Because hebu niambie, wewe ni mzazi, umemfunza mtoto wako mpaka chuo kikuu, amesomea teaching, alafu rais badala ya kusema pale wale ambao mko na certificate hapa, leta ni waajiri kazi, anasema kwamba vijana msichague kazi, nenda mkavae gumboot, ingia kwenye mjengo. Na mtu amesomea teaching. That is a misplaced priority. Yule kijana alikuwa amekuja pale ili angalau aweze kusikia Rais Ruto amesema kwamba tunawaajiri walimu, lakini amekuja pale akasikia kwamba kuna kazi ya mjengo. Nilisikia akisema kwamba Wajir County atajenga nyumba za bei nafuu na vijana waweza kupewa kazi zaidi ya 20,000. That is a misplaced priorities. Upande wa Wajir wanahitaji usalama, safety. Magenge yamekuwa yakikita kambi pale northern part of Kenya, hamna usalama wa kutosha vizuri. Wananchi walikuwa wanataka kuweza kusikia kwamba wale maafisa wa polisi upande wa Haiti wameweza kurejeshwa na badala yake wameweza kutumwa upande wa Wajir, wametumwa upande wa Mandera, wametumwa upande wa Garissa, wametumwa upande wa Turkana, waweze kuleta amani, wananchi waweze kufanya biashara, waweze kufanya shughuli ambazo zitajenga taifa letu la Kenya bila ya kuishi kwa uoga. Lakini sasa Ruto amepeleka pale ahadi hewa. Oh, sijui majambazi ya Al-Shabaab tutawashambulia. Oh, sijui nini nini. Oh, nini nini. Sasa those are misplaced priority. Wananchi walikuwa wanasubiria waweze kuona maafisa kwa ground, maybe wa polisi, maybe maafisa wa KDF kwa ground, ili kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya biashara. A misplaced priority ni pale ambapo wananchi wanahitaji maendeleo. Mfano, angalia upande wa Wajir, pale ni nchi kavu, wananchi kupata maji ni bahati. So President Ruto alikuwa anapaswa kwenda pale aseme kwamba I, William Kipchirchir Arap Ruto, nimefungua borehole 10, borehole 20, borehole 20 ambazo zitakuwa zinamimina maji hivi, wananchi wakunywe, wananchi waweze kulisha mifugo, wananchi waweze kumiminia waweze kumiminia mimea. But President Ruto went there with hot air promises. Those are misplaced priority. Number two, reason ambayo iliweza kuwafanya wakampigia kelele, it is because of forceful vaccination of livestock. Najua kipindi ambapo waliweza kuenda upande wa kaskazini mwa Kenya, William Ruto alienda na lengo moja. So unaona Wakenya wengine waliweza kukataa ng'ombe wao kuchanjwa. Sasa William Ruto akatoka Nairobi akaenda upande wa northern part of Kenya kwenda kulazimisha wafugaji mifugo kwamba lazima waweze kuwachanja ng'ombe zao ama ng'ombe wao ama mifugo yao, mbuzi, kondoo pamoja na mambo mengine. Ukiweza kuangalia ile chanjo ambayo iliweza kupeanwa Inasemekana kwamba iko na uhusiano na Bill Gates, huyu mtu wa kuunda mambo na GMO. So wananchi hawajaweza kutrust sana hii chanjo ambayo Rais Ruto anapeana. Na cha kushangaza ni kile ambacho analazimisha wananchi waweze kuchanja ng'ombe wao, eti kwamba kipindi ambapo umekwisha mchanja ng'ombe wako ama mifugo yako unapewa certificate, kumaanisha kwamba ewe mwenye uko na mifugo ambayo umeweza kufuga lakini haujaweza kuchanja ng'ombe wako na hujaweza kupewa cheti ama ukipenda certificate, utakuwa kwenye mashaka. Kitu hicho kiliweza kuwakasirisha wananchi, na ukielewa northern part of Kenya ni wafugaji tupu.
So, sir, as we vaccinate these records, we also give vaccination certificates, which will show who has been vaccinated or not. Your Excellency, how this will work is once animals have been vaccinated, the farmers whose animals have been vaccinated will really frown against the farmers whose animals have not been vaccinated, and they will demand vaccination certificates before we allow movement of animals so that we don't spread disease. So this is a vaccination certificate for Surai Abdi Adan, who's a beneficiary, and you will hand over one male goat and four female goats to her, to this household.
Amesema thank you very much.
So, sir, as we vaccinate these records, we also give vaccination certificates, which will show who has been vaccinated or not. Your Excellency, how this will work is once animals have been vaccinated, the farmers whose animals have been vaccinated will really frown against the farmers whose animals have not been vaccinated, and they will demand vaccination certificates before we allow movement of animals so that we don't spread disease. So this is a vaccination certificate for Surai Abdi Adan, who's a beneficiary, and you will hand over one male goat and four female goats to her, to this household.
Amesema thank you very much.
Number 3 na ya mwisho, ladies and gentlemen, I think it is because of early campaigns. Do you know that William Ruto has been campaigning for over 13 years now and he continues to campaign? William Ruto aliweza kupiga kampeni tangia 2010, tangia 2013, kipindi ambapo aliweza kushinda na Uhuru Kenyatta uchaguzi. Akakampeni kuanzia 2013 up to 2017. 2017 up to 2022 akapiga kampeni throughout. 2022 mpaka sasa hivi anazidi kupiga kampeni, na ukitaka kuamini hilo, anaenda sehemu moja anaambia viongozi tuweze kuungana, tusonge mbele pamoja, tusongeze taifa la Kenya mbele. Unadhani hiyo ni kuunganisha ama ni kampeni anapiga ya 2027? Wananchi hawajaweza kufurahishwa. Wananchi wanataka serikali ifanye maendeleo. Kama ni kampeni tusubiri 2027, 2026 pale. Lakini sasa ukipiga kampeni, do you think opposition na wao wataketi nyumbani wa kuangalia ukipiga kampeni? Hata wao wataanza kupasha misuli kuweza kujitetea kwenye uchaguzi wa mwaka 2027. Lakini sasa opposition wakipiga kampeni, wao unawakataza. Lakini rais akienda kwenye sehemu anaambia viongozi tuweze kuungana, tusonge mbele kwenye safari moja. Si hizo ni kampeni? Alafu rais anasimama akiwaambia wananchi kwamba 2027 hawezi akashindwa, hawezi akaongoza kwa muhula mmoja, sijui wao hawezi akaibiwa kura, sijui wao amekuwa kwenye uongozi kwa miaka 15 kama mbunge, miaka 10 kama naibu rais, miaka mingine kama rais. Eti hivyo basi hakuna mtu mwenye ataweza akamtishia. Hicho kitu kimeweza kuwaghadhabisha wananchi, haswa kipindi ambapo wananchi wanasubiri maendeleo kutoka kwake rais na wala sio vitisho.
Saa zingine nyinyi mnatishwa, oh, sijui one term, sijui how many term, sijui nini.
That is not my concern. 2027, kwani 2027 itakuwa uchaguzi tofauti kuliko ile yote tumefanya? Kwani iko shida gani? Watu watulize boli, mambo ya 2027 tutakutana 2027. Hakuna uchaguzi this year. Hakuna uchaguzi next year. Si uchaguzi ni 2027. Sasa watulize boli. Saa hizi ni kujenga barabara. That is why mimi nimekuja Mandera. Kuweka stima kwa manyumba, kupanga mambo ya maji, kupanga watoto wetu wasome, to implement UHC. Hiyo ndio kazi mimi niko naye for now. You know? Tunaelewana? Hiyo ndio kazi mimi niko naye for now. And I promise you, hii kazi nitafanya. Hii nitafanya hii. Hii ya kubadilisha hii Kenya, I will do it. Yes. Kwa mapenzi ya Mungu, I will do it. Kwa sababu siwezi kukubali vitisho ati oh, sijui 2027, sijui mambo ya kura. Sasa mimi niwaulize nyinyi watu wa Mandera, mimi nimekuwa mjumbe miaka 15. Mimi nimekuwa naibu ya rais miaka 10. Ndio huyu mimi ni rais miaka itakuwa 5. Sasa mtu atanitisha na kitu gani? Ati nisikue nini? What is it that I have not become? Tunaelewana? So hii mambo yako sijui nini, sijui nini. Na kwanza hata shida ya wale wananitisha ni mtu ambaye hajawahi kuwa rais, ajui hata vile ya kukuwa rais inakuanga namna gani. Sasa wewe.
Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji wa kituo cha Kenyan Media? Sitaki niweze kuzungumza mengi, nina imani kwamba nimekwisha yadokoa na kuwaandalia yale yote ambayo yalikuwa yanatarajiwa kuweza kuzungumziwa. Kama wewe ni mgeni, zidi kupiga subscription, zidi kulike video zetu, zidi kushare content zetu kuelekea kwa group 1 2 3, na Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support ambayo unazidi kutupea. Tupatane kwa kanda ijayo.